Hii ni historia, sababu na hati ya Muungano. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliundwa mnamo Aprili 26 mwaka 1964 kwa muungano wa mataifa huru ya Tanganyika na Zanzibar unaounganisha eneo lote la Tanganyika na visiwa vya Unguja na Pemba, ambayo yaliingia mkataba wa muungano na kuanzishwa dola ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkataba wa muungano ulitiwa saini na aliyekuwa rais wa Tanganyika hayati Mwalimu Julius Nyerere na aliyekuwa rais wa Zanzibar hayati Sheikh Abeid Amani Karume Aprili 22, 1964 huko Zanzibar. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume walibadilishana hati za muungano wa Tanganyika na Zanzibar tarehe 27 Aprili 1964. Mkataba huo ulithibitishwa na Bunge la Tanganyika na Baraza la Mapinduzi hapo tarehe 26 Aprili 1964. Tarehe 27 Aprili mwaka huo, viongozi wa nchi zote mbili walikutana katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam na kubadilishana hati za muungano. Sheria za muungano zilitoa tamko la Jamhuri ya Muungano katika ibara ya 4 ya kwamba Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar zitalazimika baada ya kuungana na siku zote baada ya kuungana kuunganishwa kuwa dola ya jamhuri kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Ibara ya 4 ya sheria za muungano. Jina hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar lilibadilishwa baadaye mnamo tarehe 28 Oktoba mwaka 1964 na kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia sheria ya Jamhuri ya Muungano, sheria nambari 61 ya mwaka 1964. 1964. Muundo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ulivyoelezwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano una vyombo viwili vyenye mamlaka ya utendaji ambavyo ni Serikali ya Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Vyombo viwili vyenye mamlaka ya kutekeleza utoaji haki ambavyo ni Mahakama ya Jamhuri ya Muungano na Mahakama ya Zanzibar, na vyombo viwili vyenye mamlaka ya kutunga sheria na kusimamia utekelezaji wa shughuli za umma ambavyo ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Baraza la Wawakilishi la Zanzibar. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inashughulikia mambo yote ya muungano kama yalivyoainishwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na yasiyo ya muungano kwa upande wa Tanzania bara. Aidha, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inashughulikia mambo yote yasiyo ya muungano kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Sababu ya kuwepo kwa muungano wa Tanganyika na Zanzibar ilikuwepo kutokana na sababu mbalimbali kama vile kuwepo kwa mahusiano ya karibu na ya kihistoria baina ya Tanganyika na Zanzibar katika nyanja mbalimbali kama vile undugu wa damu, biashara, utamaduni, lugha na mahusiano ya karibu kisiasa, hususan baina ya vyama vya TANU na ASP. Pia adhma ya kuwa na muungano wa Afrika hususan kwa kuanzia na shirikisho la Afrika Mashariki. Hata kabla ya uhuru wa Tanganyika, Mwalimu Nyerere pamoja na viongozi wengine waliokuwa wakipigania uhuru katika ukanda wa Afrika walikuwa na matarajio ya kuwa na muungano wa Afrika. Mwalimu Nyerere binafsi alipendelea uwepo muungano wa Afrika kwa kuanzia na mashirikisho ya kikanda. Kimsingi, zipo sababu mbalimbali zilizosababisha muungano huu kama vile historia za nchi hizi mbili, ukaribu wa nchi hizi mbili, mwingiliano wa kijamii, ushirikiano wa kibiashara, ushirikiano madhubuti na wa muda mrefu wa kisiasa baina ya TANU na ASP, ushirikiano na urafiki wa muda mrefu kati ya watu, viongozi na wakati wa harakati za utaifa uliopelekea uhuru wa nchi hizo mbili. Baada ya muungano, Mwalimu JK Nyerere alikuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Sheikh Abeid Amani Karume alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Aprili 26, 1964 Bunge la Tanganyika lilipitisha sheria za muungano. Hali kadhalika sheria hizi zilithibitishwa na Baraza la Mapinduzi Zanzibar. Sheria hizi za muungano zilithibitisha hati ya muungano, zilitaja rais na makamu wa rais, zilitaja muundo wa muungano na katiba ya muungano. Aidha, Aprili 27, 1964 waasisi wa muungano walibadilishana hati za muungano na wajumbe saba wa Baraza la Mapinduzi waliapishwa kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ambao ni Sheikh Abeid Amani Karume, Kasimu Abdalla Hanga, Abdurrahman Mohamed Babu, Hassan Nasoro Moyo, Sheikh Aboud Jumbe, Hasnu Makame na Sheikh Idris Abdul Wakil. Baada ya kuapishwa kuwa wabunge, wakateuliwa kuwa mawaziri wa serikali ya muungano. Kabla ya muungano kulikuwa na katiba ya Tanganyika ya mwaka 1962 na upande wa Zanzibar kulikuwa na amri za katiba, decrees.
Katiba ya Tanganyika, baada ya kufanyiwa marekebisho ili kukidhi mahitaji ya muungano, iliendelea kutumika kama katiba ya muungano ya mpito hadi mwaka 1977 ilipopitishwa katiba ya muungano kwa mujibu wa makubaliano ya muungano na sheria za muungano. Aidha, marekebisho hayo yalimtaja Rais wa Zanzibar kuwa ni makamu wa kwanza wa rais, akiwa ni msaidizi wa rais kwa masuala yote ya kiutawala kwa upande wa Zanzibar, na waziri mkuu kuwa ni makamu wa pili wa rais ambaye atamsaidia rais kwa masuala ya usio upande wa Tanganyika na kiongozi wa shughuli za serikali bungeni. Katiba ya muda ya mwaka 1965 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliainisha mambo 11 ambayo yalikubalika kuwa ni ya muungano chini ya usimamizi wa serikali ya muungano. Mambo hayo yalikuwa ni mambo ya nchi za nje, ulinzi, polisi, mamlaka ya juu ya mambo yanayohusika na hali za hatari, uraia, uhamiaji, mikopo na biashara ya nchi za nje na utumishi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano. Mambo mengine ni kodi ya mapato inayolipwa na watu binafsi na mashirika, ushuru wa forodha na ushuru wa bidhaa zinazotengenezwa nchini Tanzania unaosimamiwa na idara ya forodha na bandari, mambo yanayohusika na usafiri wa anga, posta na simu. Kuongezeka kwa orodha ya mambo ya muungano yaliongezwa kwa mujibu wa katiba na sheria na kwa kushirikiana na pande zote mbili za muungano. Juni 10, 1965, mambo yote yahusuyo sarafu ya fedha kwa ajili ya malipo yoyote halali pamoja na noti, mabenki na shughuli zote za kibenki pamoja na fedha za kigeni yaliingizwa kuwa jambo la 12 la muungano. Lengo kubwa la kuongezwa kwa jambo hilo ilikuwa ni kuwa na sarafu ya pamoja ya Tanzania baada ya muungano na kurahisisha usimamizi wa fedha za kigeni na mabenki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia kuvunjika kwa Bodi ya Sarafu ya Afrika Mashariki mwaka 1964. Kufuatia kuundwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 1967, tarehe 11 Agosti mwaka huo, mambo mawili yaliongezwa katika orodha ya mambo ya muungano ambayo ni leseni za viwanda na takwimu pamoja na elimu ya juu. Mwaka 1968 suala la maliasili na mafuta pamoja na mafuta yasiyochujwa aina ya petroli na aina nyinginezo za mafuta au bidhaa na gesi asilia liliongezwa kwenye orodha ya mambo ya muungano kuwa jambo la 15. Vilevile, kufuatia kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 1977 na kutungwa kwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka huo, mambo yafuatayo yaliongezwa katika orodha ya muungano ambayo ni Baraza la Taifa la Mitihani la Tanzania na mambo yanayohusika na kazi za baraza hilo, usafirishaji wa anga na utafiti, utabiri wa hali ya hewa na takwimu. Kutokana na kuvunjika kwa Mahakama ya Rufani ya Afrika Mashariki mwaka 1979, suala la Mahakama ya Rufani ya Tanzania nalo liliongezwa katika orodha ya mambo ya muungano na kuwa jambo la 21. Vilevile, kufuatia mapendekezo yaliyotolewa na Tume ya Nyalali iliyokusanya maoni ya kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa, uandikishaji wa vyama vya siasa na mambo mengine yanayohusiana nayo liliongezwa kwenye orodha ya mambo ya muungano. Suala hilo hatimaye lilipitishwa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa sura namba 258. Utaratibu uliotumika kuongeza idadi ya mambo ya muungano kutoka 11 hadi kufika 22 ni kupitia maamuzi ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa kuzingatia matakwa ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muungano umechukua nafasi kubwa katika kuunganisha wananchi na kuimarisha mahusiano mazuri baina ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Lakini tukumbuke pia, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka wigo mpana kwa wananchi wake kuweza kuzitumia fursa mbalimbali zilizopo za kiuchumi, kisiasa na kijamii kwa lengo la kujipatia maendeleo. Nikutakie heri ya siku ya Muungano wa Tanzania.
Kutoka kitengo cha mawasiliano serikalini, Halmashauri ya Wilaya ya Ukerewe, mimi ni Doto Manumbu.